Mwili pasipo Roho Mtakatifu, kuna mambo mengine hayataenda.
So your body, without Holy Spirit, there are things they will not go.
Biblia inaniambia katika kitabu cha Isaya, shikeni hukumu mkatende haki.
Bible tells me in the book of Isaiah, hold the command so as you can be righteous.
Kwa nini anasema shikeni hukumu?
Why he say to hold the rights?
Ukiwa na Roho Mtakatifu hauwezi kufanya dhambi.
When you be with Holy God, you cannot do sin.
Ukija kufanya dhambi, ile roho inakwambia hii dhambi unayokwenda kufanya si sahihi, inakuhukumu, na wewe unakuja mbele za Bwana unasema hapana, si sahihi.
When you do sin, that spirit tells you that the sin you are going to do, it is not correct. It is going to judge you. And you come before the Lord and you say, no, it is not correct.
Ile hukumu inainuka juu yako, unaona ni hukumu kali, unaona ni kama mzigo ile dhambi, unarudi mbele za Bwana.
The judgment comes to you. And it's very harsh and very burden to you. You go back to the Lord.
Ndio maana nasema shikeni hukumu
That's why he says, hold the justice so as you be righteous.
mkatende haki. Ni kumsihi Roho Mtakatifu aingie ndani ya maisha yako, akuinulie hukumu.
Is to say to the Lord God that come to my life, he should lift up the judgment.
Ndio maana mabinti, ndio maana vijana, anaweza akanyoa minyoa ya ajabu, mabinti wakavaa wakavaa uchi, mpaka wewe unaimwangalia unaona aibu, lakini yeye haoni aibu.
That's why ladies, that's why sons can shave his hair, different shaving, and the ladies go to him, and they wear naked, to the point that when you are looking to her, you are shameful. That's why he cannot be shameful.
Kitu gani kimepotea?
What has been lost from her?
Roho Mtakatifu mwenye kuinua hukumu ndani ya maisha yake.
The Holy Spirit who uplifted the judgment in her life.